Adhana ya pili kwamba ndio adhana ya mwisho, basi ilipaswa adhana ile iadhiniwe kwa wakati mmoja. Inajulikana saa 11:35 hiyo itakuwa ni adhana ya mwisho. Kwa maana hiyo hapo sasa mtu haruhusiki kula au kunywa kwa maana ya daku. Ukiweka nidhamu hiyo, ndio nidhamu aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwepo wa adhana mbili wakati wa salatul fajri ni kwa sababu ya adhana aliyoongeza Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi cha Ramadhani, akiadhini Bilali, akiadhini yule Abdullah ibn Ummi Maktum, kwamba sauti zao zinaweza kukutofautishia kwamba akiadhini huyu bado ni ruhusa ya kuendelea kula, akiadhini huyu hapa tayari sasa mwisho wa kula daku umefika. Huo ndio utaratibu mzuri. Kwa hiyo mimi na saa zangu kwa leo zijikite tu hapo kwanza, si ndio? Tutakutana tena, lakini iwepo taratibu nzuri ya sisi Waislamu kula daku, kwa sababu katika haya mambo mawili liko la kwanza taajilul iftar, kufanya haraka kufuturu. Magharibi Shinyanga inaingia saa 11, saa 12 na dakika 41 ndio magharibi inaingia. Sawa bwana, saa 12 na dakika 41 jua limezama, unaingia wakati wa nini? Sisi bado tuna kasumba kwamba ni lazima tufuturu kwa kusikia adhana, na hasa hasa adhana yenyewe ya msikiti wako, si ndivyo? Ikiadhiniwa mfano Al-Faruq unasema hii sio ya kwetu, subiri ya kwetu. Au ya majengo ikiadhiniwa Al-Faruq anakuambia hapana, hii sio bwana, sijui sawa, sivyo ilivyo. Sasa unajikosesha baraka na thawabu za kufuturu mapema. Jua linapozama, Qur'an imetuambia wakulu washrabu, nasema wakulu washrabu hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, si ndio? Thumma atimu siyama ila al-layli, ila al-layli ila ghurubi shams, si ndio bwana? Ni kule kuzama jua, likizama jua watu waharakishe kufuturu, si ndio? Adhana inatusaidia tukujua kwamba hapa tayari jua limezama. Lakini iko baadhi ya misikiti kama kwetu sisi Binti Hadi wanaadhini dakika 50. Yaani ikifika anatangaza tu sasa wakati wa kufuturu umefika. Kwa hiyo kila mwenye iftari yake afuturu. Alafu ndo baadaye inaadhiniwa. Wakati wa magharibi ni wakati mfupi sana, si ndio? Wakati wa magharibi ndio maana hiyo hekima ya kuadhini na kukimu, na ni sunna kwa madhehebu ya Shafi. Unaposoma katika madhehebu ya Shafi, ni sio tu Shafi, hata Ibadhi, ni sunna salatul maghribi imam asome sura fupi ili atoe fursa ya watu kusali baadia. Sijui umeelewa vizuri? Ukitaka kujua umuhimu wake wa kwamba walipatia wale mashehe kusema magharibi ni sunna zinatakiwa isaliwe kwa sala fupi, ukitaka kujua umuhimu huo utazame kwenye kipindi cha magharibi ya mwezi wa Ramadhani. Mfano ingekuwa imamu ndo ile rakaa ya kwanza anasoma sabihisma, tungekuwa tunasali magharibi hapo. Eti shehe. Magharibi sasa ndio imamu anajikunjua. Anajikunjua kabisa walfajiri walayali na ashiri mpaka mwisho. Hivi shehe tungesali? Kwa sababu unapotaka kukipima kitu kipime, maana wanasema hivi, ukitaka kujua umuhimu wa kufanya mambo taratibu ni pale Mungu anapotua kwenye jicho lako, kwamba sio kila jambo linatatuliwa kwa nguvu. Ukitaka kujifunza ni pale Mungu anapokuwa ametua. Shehe, unatumia nguvu na aha, kwamba suluhisho lake yule huwa ni kufanya timing tu, taratibu.
Natoa kwa utaratibu.
Huwezi kupiga kwenye jicho kama unavyopiga kwenye goti. Kwa hiyo hata kipimo cha kusali salatu ile sala ya magharibi, imam asome sura fupi, ndiyo sunna, sio tu kwa ajili ya Ramadhani, ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu magharibi ina muda mfupi. Mwisho wa magharibi ni mawingu yale ya rangi nyekundu yanatoweka, yanaanza kuonekana yale mawingu meupe. Magharibi imefanyaje? Kwa hiyo kama imamu atavuta muda mrefu kwenye sala ya magharibi, maana yake kule mbele tutajikuta tunashindwa kusali sunna ya baadia kwa kuwa tayari magharibi imeshatutoka.
Vivyo hivyo tuanze kufuturu mapema, tutoe gepu hapa, watu wafuturu, wasafishe vinywa vyao. Wakishasafisha vinywa vyao wanakuja kusali, kwa sababu katika vitu vinavyobatilisha sala ni kula na kunywa ndani ya sala. Sasa vile vipande vipande vya tende unaendelea kuvimeza huku unaitika wala dhalina, sio sawa. Sijui sawa? Kwa sababu wakati mwingine ule muda tunatakiwa ikiadhiniwa ndio sisi tunafuturu. Sasa na baada tu ya kuadhini wakati mwingine watu wanakimu. Sasa vile vipande vya tende umevitema saa ngapi? Eti shehe.
Hakuna.
Kwa hiyo utakuwa na vimeza huko hapa kwa Mungu. Ah, sio sawa, sio sawa. Inawezekana ukajikuta unabatilisha sala yako. Tujitahidi kuweka utaratibu mzuri kwamba kama ni magharibi saa 11, saa 12 na dakika 41 imeingia, watu wanatuadhinia mapema ili watu wapate nafasi ya kuwahi kufuturu. Lakini pia watuwekee utaratibu mzuri mwisho wa kula daku, kama ni alfajiri inaingia saa 11 na dakika 32, kama ni 35 iko msikiti na adhini adhana ya pili saa 11 na dakika 35. Wakiadhini ile adhana ya pili saa 11 na dakika 35, watu wanajua sasa hapa ndio mwisho wa kula daku. Kwa leo inshallah tuishie hapa. Biidhnillah, Mungu akutujalie katika mzunguko wetu, tutarudi tena katika kukumbushana haya yaliyo muhimu. Wakati mwingine tunaweza tukasema haya hayakuwa muhimu, lakini mimi nayatazama kama ni muhimu zaidi, kwa sababu yanatusaidia sana kwenye kufunga ama kwa sababu ukichelewa kufuturu unakosa baraka ya iftari, na ukiwahi sana kula daku ukashindwa kula daku ile ya saa 11, ile ndio daku wanasema. Maanake unajikuta Ramadhani imeisha na umekata kama kilo 5 hivi, si ndivyo? Hatuna tu utaratibu wa kufanya check up. Tungepima uzito kabla ya kuanza Ramadhani, maana yake unajikuta ikiisha Ramadhani kuna kilo 3 mpaka 5 zimeisha. Zimeisha kwa sababu gani?
Nawekea
Ni kwa sababu tu hatukupanga utaratibu mzuri. Jitahidini kula daku hiyo saa 10:30, saa 11. Umeshindwa kabisa, basi hata kama ni glasi ya maziwa au kunywa maji saa 11 ile, umeelewa? Hiyo inakusaidia wakati mwingine kuwa vizuri, lakini vinginevyo tunakondeana sana, uzito unakata, na ukishakata uzito, lengo la Ramadhani ilikuwa ni kuyafanya matumbo yetu yawe hayana kitu, lakini nafsi zetu tuzijaze, si ndio? Maanake tuzijaze nafsi zetu imani, ucha Mungu. Wakati huo tunaweka utaratibu wa kupunguza kula. Uislamu uliweka nidhamu ya ulaji. Kwa Ramadhani inatusaidia tukuwa na ile nidhamu ya ulaji, sijui sawa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma mala abni adama wi'aa shar min batnihi, ma mala ibnu adam wi'aa sharri min batnihi, mwanadamu hajajaza binadamu kitu kilichokuwa cha shari zaidi kuliko tumbo lake.
من بطنه.
Ukilijaza tumbo ni shari. Matatizo tunayoyazungumzia, presha, sukari, unene kupitiliza, ni kwa sababu ya kula. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uligawe tumbo sehemu tatu: thuluthu li ta'amihi wa thuluthu lisharabihi wa thuluthu theluthi moja iwe kwa ajili ya chakula, theluthi moja iwe ya maji, theluthi moja ya kupumua.
لشرابه. لنفسه.
Usijishindilie Ramadhani hasa hizi, kwa sababu kuna ile roho ya Ramadhani, wanasema Waswahili, roho ya Ramadhani yani ni ile roho ya njaa. Wakati una njaa, ukipita ukiona mua unanunua, ukiona vitumbua vya mayai unanunua, ukiona tuvisheti unanunua. Yani roho ya Ramadhani inatamani kila unachokiona. Sasa ukishaanza tujelebi tule, ukitupiga, ukigusa tena hivi kidogo, unajikuta tayari mavyakula unayatazama, au ujishindilie mpaka ushindwe kusali tarawehe, maanake haiwezekani. Sio utaratibu wa Uislamu. Uislamu unatufundisha ule ule unaposikia njaa na utoke kwenye sahani bado unatamani kula. Sawa bwana? Yaani ule wakati wa njaa na utoke kwenye sahani baada ya kuwa yani bado una ile hamu ya kuendelea kula. Hizo ndio taratibu zetu. Kwa hiyo Ramadhani inatusaidia mambo mengi, lakini pia kutusaidia kurekebisha afya zetu, si ndio bwana? Sumu taswiku, fungeni mtapata afya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale.